Sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 12, lakini nitasoma michache. Ule mstari wa 9 na wa 10, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Hiki ni kiti anapewa. Sasa angalia kazi yake, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huyu mtu alipewa kiti. Kwa jinsi ya nje hakuwa na kiti chochote. Hakuwa na kiti chochote cha kisiasa, hakuwa na kiti chochote cha kawaida, lakini alipewa kiti katika ulimwengu wa roho ambacho Mungu alikiweka juu ya mataifa na juu ya falme, na akatoa kazi akasema, unapokaa kwenye hicho kiti nataka ung'oe, maana yake ng'oa kile ambacho si cha kwangu, bomoa kilichojengwa ambacho si cha kwangu, haribu kilichopo ambacho si cha kwangu, kwa lengo la kuangamiza, ili ujenge na kupanda cha kwangu. Unisikilize, Yeremia alikataa, tangu tumboni nimekujua, nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii tangu tumboni. Akaikataa position ile kwamba ameteuliwa haina maana ana occupy. Ile kwamba Mungu amemfahamu tangu tumboni kwamba ni nabii, mbinguni wanasema ni nabii, haina maana huku duniani we ni nabii. Hata alipoletewa taarifa kwamba nilikuleta duniani kwa ajili hiyo, nimekufuatilia tangu hujazaliwa, ulipokuwa tumboni, na nilikutenga nikahakikisha hakuna vitu vinavyoingia kuvuruga hii kitu ambacho nimekupangia. Nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa. Manabii wa wakati ule walipewa na kazi nyingine kama unavyoona hapo, na alipopewa hiyo nafasi aliikataa. Usije ukafikiri aliikataa kwa sababu ni kweli alikuwa ni mtoto. Mungu alimbana alipomwambia unaona nini? Akasema ninaona mti wa mlozi. Maana yake naona mlozi, naona kupimwa, ninaona kuteswa kwenye hii kazi. Kwa hiyo alipokuwa anasema mimi ni mtoto, usije ukafikiri alikuwa anatetea utoto. Alikuwa anatafuta kipenyo cha kutorokea kwa sababu aligundua hiyo kazi ni ngumu. Kwa hiyo akatafuta kisingizio cha kusema mimi siwezi kuchukua hii nafasi. Sasa ile kumkasirikia Mungu na kumkatalia moja kwa moja itaonekana ni kukosa adabu. Kwa hiyo afadhali utafute kisingizio useme mimi ni mtoto. Mungu akasema usiseme mimi ni mtoto, maana usijitetee. Nataka uchukue hii nafasi. Nataka nikuonyeshe tu kile kipengele ni muhimu sana, kwa sababu watu wengi sana hawajijua. Watu wengi sana wakiwa kanisani, kanisa likiwa kwenye migogoro, kila mtu anakwepa cheo, kila mtu anakwepa kuwa mzee wa kanisa. Kwa nini? Wote wanataka wakati wa amani, wanataka kusifiwa. Lakini kama kuna kitu cha kubomoa, kuna kitu cha kuharibu, kuna kitu cha kuangamiza, na waliobomoa, waliojenga wako pale pale. Unabomoa wakiona, unaangamiza wakiona. Ninakwambia usije ukafikiri ni kazi nyepesi. Usije ukamcheka Yeremia kwa nini alikataa. Tuna watu wengi sana wakipewa hiyo kazi leo wanaikataa. Kama vile ambavyo ni Wakristo wengi sana ambao wamekataa kuchukua nafasi zao, wako tayari kukaa kwenye treni ya wokovu ya kwenda mbinguni, lakini hawawezi kukaa kwenye viti ambavyo vitadai wabomoe na kuharibu vile vitu ambavyo sio vya Mungu, alafu wapande vya Mungu na kujenga vya Mungu katikati ya upinzani mkali. Wanajua kutakuwa na upinzani mkali, utaamsha vita ambayo hukutegemea, utapambana kila eneo la maisha yako, na watu wengi sana hawapendi hiyo nafasi. Kwa hiyo wanabaki tu na wokovu. Ukiwaambia swala la kuketi, Roho Mtakatifu akikusemesha kwamba nataka uketi hapa, wengine wako tayari kujiuzuru kazi kuliko wakaendelea kupambana. Na maandiko yanasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami kwenye kiti cha enzi.
Wengine hawajaelewa ninachosema. Unisikilize mtu wa Mungu. Kwa nini alinyenyuka Farao asiyemjua Yusufu? Kwa nini alinyenyuka Farao asiyemjua Yusufu? Kwa sababu ugomvi wa Mungu na Farao ni juu ya kiti cha enzi. Na kiti kile cha enzi cha Farao Mungu alikuwa anataka kukitumia kwa ajili ya analeta watu wa kwake. Ikabidi lazima kuwe na mtu wa kufanya maandalizi. Biblia inasema ahadi ya Bwana ilinijaribu, Mungu alinipeleka mbele yenu kwa ajili ya kuandalia. Kwa hiyo Yusufu alipelekwa, lakini hawezi akapelekwa tu akawaandalia hivi hivi. Wakati kiti cha enzi cha Farao kimezungukwa na waganga, ilibidi lazima atengeneze mazingira ambayo yatawafanya waganga wamefeli, na waganga wale wakifeli zile nafasi zao, lazima apatikane mwenye roho ya miungu ndani yao ambaye anaitwa Yusufu. Oh, hallelujah. Sasa kaangalie Farao alichosema, kila kitu katika nchi hii ninakupa wewe, watu watafuata neno la kwako, kilichobakiza tu ni nafasi hii niliyo nayo. Ndio maana hata watu wakiwa na shida anasema naenda kwa Yusufu, wakiwa na shida inaenda kwa Yusufu, wakiwa na shida inaenda kwa Yusufu. Kwa hiyo dola ile ya Misri haikuwa chini ya Farao, ilikuwa chini ya Yusufu, na haikuwa chini ya Yusufu, ilikuwa chini ya kiti ambacho alikuwa amekikalia. Oh, hallelujah. Na madamu yuko Yusufu amekalia kile kiti, ndugu zake hawawezi kulala njaa. Madamu kiti kile kimekaliwa, kitasimamia haki, kwa sababu aliyesimamia pale ni mwenye haki. Lakini alipokufa, Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Sio swala la kumjua Yusufu, maana anasoma historia, anaambiwa ya kwamba alikuwepo Yusufu. Kwa hiyo swala la kumfahamu kwa jinsi ya nje alikuwa anamjua, lakini aliinuka Farao ambaye hakubaliani na kiti cha Yusufu. Kwa nini? Yusufu alipoondoka, wale wenzake hawakujua kilichomfanya akakaa pale. Kwa hiyo alipokufa, nobody protected that chair. Hakuna mtu aliyelinda kile kiti, hakuna mtu aliyeweka mtu mwingine wa kusimamia pale. Kama vile ambavyo unaweza ukaondoka kwenye ofisi yako kwa sababu umepigwa vita ni mtu wa Mungu. Unapoondoka unamwachia nani ile nafasi? Anakuja kurudisha tena waganga wa kienyeji, maana Farao alirudisha waganga tena, na ndio waliomsaidia kushika wazaliwa wa kwanza na kuwabana. Kitu gani kilichotokea? Watu wa Mungu hawakujua namna ya kushikilia kile kiti cha Yusufu, kama vile ambavyo hatujajua kushikilia viti vya kina Yusufu walioko katika maeneo mbalimbali. Wanapoondoka kile kiti kinakosa mtu wa kukifahamu. Farao asiyemjua Yusufu, maana yake Farao ambaye ametizama, amezunguka, hakuna alama ya Mungu wa Yusufu, hakuna hofu ya Mungu wa Yusufu, hakuna nguvu za Mungu wa Yusufu, hakuna hekima ya Mungu wa Yusufu. Ndugu zake Yusufu wapo, Wakristo wapo, lakini mwenye hekima kama Yusufu hawezi kupatikana, kwa sababu hiyo hekima inakuja tu ukikaa kwenye kiti. Unasema akasema, unajua, kamuulize Suleiman, hakupewa hekima mpaka alipokaa kwenye kiti. Mimi sijajua tumepoteza viti vingapi. Mchungaji anasimama na msimamo mkali mzuri kabisa katika Bwana, alafu ghafla anapigwa transfer. Anakuja mchungaji asiyemjua Yusufu, ghafla anafunga Bible study, ghafla hakuna maombi hapa. Watu wote waliookoka wanaondolewa kuwa wazee wa kanisa, anajizungushia wa kwake. Kitu gani kimetokea? Wakristo walioko pale hawakujua alichokalia mchungaji aliondoka ili wakitunze. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kiti cha Daudi kilimkuta Yesu kizazi cha 42 baadaye. Yesu alipotokea, Yusufu na Mariamu wanaambiwa ataketi kwenye kiti cha Daudi baba yake. Kasome kutoka Ibrahimu mpaka Yesu, kutoka Daudi mpaka Yesu. Kasome kitabu cha Mathayo kitakueleza. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Ngoja niseme la mwisho litakusaidia. Suleiman alipopokea cheo, kitu gani alifanya? Alitoa sadaka. Kasome Biblia yako, inasema alipopewa na kuthibitishwa. Maandiko yamesema, yametumia neno la ajabu sana, alipothibitishwa kwenye ufalme wake. Kuthibitishwa ni neno la kisheria, kwa sababu unaweza ukapewa cheo lakini usithibitishwe kukaa Cheo. Ni neno la kisheria. Kwa hiyo huyu alipothibitishwa kwamba ni mfalme, Biblia inasema akapanda akaenda akatoa sadaka nyingi sana. Alipotoa sadaka nyingi, Mungu akamtokea usiku, omba lolote nikupe. Ile sadaka ilikuwa ya nini? Ya kuconnect moyo wake na kiti. Unasema unajuaje? Maandiko yanasema unapotoa sadaka kwa ajili ya kiti, una connect moyo wako na kiti na Mungu aliyekupa kiti. Kwa hiyo alipokuwa anatoa sadaka ya shukrani, kwake ilikuwa ni sadaka ya kujiweka wakfu na kusema niko tayari kutumika pamoja na wewe. Mungu akamwambia omba lolote nikupe, kama uko tayari sasa niambie unataka nini. Akasema hao watu ulionipa ni wengi, nijue namna ya kuingia na kutoka. Maana anaomba hekima. Mungu akasema okay, hekima ulioomba nitakupa, jumlisha na utajiri, kwa sababu hekima zinaenda na utajiri. Haleluya. Oh, ninaweza nikakaa na wewe hapa, lakini nataka tupate nafasi ya kuomba mbele za Bwana, kwa sababu kama kuna kitu kimoja wapo cha ajabu sana ambacho niliingia nacho kwenye toba ni kumwambia Mungu utusamehe kwa kuwa wazembe. Hatukuomba kwa juhudi. Kushindana, Biblia inasema yeye ashinda. Maana yake nini? Kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu. Ugomvi mkubwa wa ufalme wa Mungu na ufalme wa giza ni nafasi za kiutawala kwenye familia, kwenye jamii, mahali popote pale. Huo ndio ugomvi mkubwa, na Mungu anatumia watu wake kwenye hivyo vita. Tusiposhindana tukaomba kwa bidii, tukahakikisha zile nafasi zinatunzwa kwa heshima yote ya kimungu, halafu tunashangaa vitu vinavyotokea. Tunahitaji kuomba toba kwa ajili ya ulegevu, kwamba Mungu turehemu, tumeachilia kiti cha Yusufu kimepotea katikati yetu, na ghafla watu wakaingia kwenye utumwa. Mungu turehemu kwa sababu ya kukosea, hatukushikilia hiki kiti kwenye hili kanisa. Cheki makanisa mengi ambayo unakuta yanaanza na moto mkali sana na nguvu za Mungu zinakaa pale, alafu ghafla watu wanajiinua pale, na ukishajiinua kwenye kile kiti ukasahau kwamba ni kiti ndicho kinachokusaidia, kiburi kinakuteremsha chini, upako unahama, kanisa linabaki lile lile, mchungaji ni yule yule, Wakristo ni wale wale, lakini upako haupo au umepungua. Ndio maana lazima usije ukajisahau hata siku moja. Hili eneo unahitaji kuombea toba kwa staili hujawahi kuona. Mungu nisamehe kwa kutokuwa na juhudi katika kuomba. Ni viti vingapi tumeviachia kwenye familia zetu vinaendelea kwa maneno tu ya kusema ni uamuzi wa kwao, wataamua walichotaka, ni watu wazima Bwana. Sikiliza, madam Mungu alikupa nafasi ya kuzaliwa kwenye hiyo familia na ukaokoka ukiwa ndani ya hiyo familia, Mungu amekufanya kuwa mlango wa yeye kwenye hiyo familia. Maana yake una mamlaka na nguvu na kiti cha enzi ulichokuja nacho ili kupindua pindua vile viti vya adui kwenye hiyo familia, ili Mungu asimame kama vile alivyokusudia. Mungu hakuleta familia yako duniani ili itawaliwe na nguvu za giza. Na usije ukafikiri shetani anafurahi nikikueleza hiki kitu. Karobo shakarabasi. Mandorobo sikiria mandorobo kuria mandarabasiki. Akaramandia mandarabasaka. Akoria mandarabasikiria ndorobosiki. Mangarabasiki mandira masara kakara bandoro bokoshi. Imiriende amanda arakakora bashinda imitira mango arangangara bakosiri angara bakoshira akakokora mandara bakasira aroma andira makoria ingingira akokora basikiri andara imiriesa amanara bakoria andikara basiki. Usiniulize Mwakasege unaongea nini, nasema na Mungu aliyenituma. Tutapata nafasi ya kutoa sadaka hapa. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Na tutakapotoa sadaka wahudumu watazifuata mahali ulipo ili upate nafasi ya kuendelea kuomba. Mungu atakuongoza we mwenyewe jinsi ya kutoa sadaka, jinsi ulivyojiandaa. Kama unataka kuunganisha na sadaka yako na haya maombi, ni kitu cha ajabu sana kiko ndani yake.
Ni kitu cha ajabu sana. Na usije ukafikiri ni kazi nyepesi. Karibu mara mbili na matatu katika utumishi huu ambao Mungu amenipa, ninamwambia Mungu, hiki usinipe, ni kigumu. Alafu ananisemesha, ninakubali. Gharama yake ni kubwa. Rabokoshe ikisi. Hii ni wiki yangu ya 8, nafikiri ya 8, ninaongea mfululizo miji na mikoa tofauti tofauti, na bado nina wiki 5 za kuongea mbele yangu kabla sijaweka stop. Saa nyingine unasikia mtu akisema njoo na huku, njoo na huku. Hakuna namna ambavyo Mungu alimuita mtu mmoja kuzunguka kila mahali. Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anaumwa, na alikuwa anaumwa kweli kweli, amepata stroke na anakaribia kufa, haongei, kila kitu kimenyamaza. Baada ya siku kadhaa ufahamu alipopata, tukawa tunaenda na mke wangu tunamsemesha kwenye masikio, alo, uruhusiwi kufa, kufa ni kutega kazi. Amepigwa stroke, yuko kitandani. Tunamwambia unaenda wapi? Hili shamba unamwachia nani? Wakristo ni wengi, watenda kazi ni wachache. Waliookoka ni wengi, lakini wanaokaa kwenye viti, kwenye nafasi zao ili kusimamisha ufalme wa Mungu ni wachache. Wengi wanaogopa gharama za vita vilivyoko. Nani alikwambia vita havina gharama? Nani alikwambia? Na kama tutakwepa, alituokoa kwa ajili ya nini? Marobosi. Nyanyua sadaka yako kama unayo. Nataka niombe kwa ajili yako katika upako, na wahudumu wakati wanapita kwa ajili ya sadaka watakupa pia bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho. Ni sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa hizi siku 3 na tumepata ya nafasi hii. Unaweza ukaona ni siku chache, lakini Yesu alibadilisha ulimwengu kwa siku 3. Hiyo ni ishara ya Yona, na sisi tumepewa ishara ya Yona kwenye semina hizi, kwamba ndani ya somo hili kuna kitu kinaenda kubadilika. Kwa kesho kuna sadaka ya shukrani. Sadaka hii ya leo inaenda kwenye kazi ya Mungu tulionayo nje ya Dar es Salaam. Sadaka ya kesho inabaki kwa ajili ya kazi ya Mungu tulionayo Dar es Salaam pamoja na kamati iliyoko. Na kama kuna jambo unalotaka la kuombea linalohusu maeneo unayotokea na Mungu amekusemesha juu ya maombi haya au na maombi mengine, unaweza ukawapa wahudumu, wanaweza wakaleta haya maombi taratibu hapa. Kuna wenzetu watakuwa wanaendelea kuomba hapa wakati sadaka zinaendelea kutolewa. Funika macho yako niombe. Mungu uliye hai, asante kwa sababu ya nguvu zako na uaminifu wako na neema yako iliyo kuu. Asante kwa ajili ya maneno haya unayosema na sisi. Asante kutufunulia akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Ukuja tu duniani ukafa kwa ajili yetu, alafu ukatuacha tu tunasubiri kwenda mbinguni. Lakini ulipotuokoa ukatupa kuketi ili tuweze kumiliki na kutawala pamoja na wewe. Biblia inasema kwa njia ya neema hiyo watu wako watatawala katika uzima kwa huyo mmoja Kristo Yesu. Lakini lazima wakae kwenye viti vya enzi unavyoviweka. Mungu, ninaomba pokea sadaka hizi. Tazama ndani ya mioyo ya watoto wako wanaotaka kutoa sadaka kama ya Suleiman, kujiweka wakfu kwa ajili ya nafasi ambazo Bwana wanataka kuunganisha na mioyo yao. Mungu, katika jina la Yesu pokea hizo sadaka. Kwa vyovyote vile wanapotoa kwa imani, kwa njia yoyote ile, na kitu chochote wanachosema sawa sawa na neno lako, Mungu ninaomba upokee. Upako wako wa toba ushuke mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, ninajua watu wako wana mambo mengi ya kuombea, lakini weka ndani ya moyo wake Bwana kuomba toba kwa ajili Ya ulegevu tulio nao kama kanisa, kama watu wako, kuachia kiti cha Yusufu kikapotea, kuachia kiti cha Yusufu kikapotea, hatukukitunza kiti cha Yusufu. Mungu, tunaomba toba, tunaomba toba ili utupe nafasi ya kukaa kwenye viti kama wakina Danieli walivyokaa, Bwana, katika nyakati zote walizokuwa kule Babeli, ili kusudi lako lijulikane, ili wenye mwili wapate kujua ya kwamba anayetawala ni Mungu aliye mkuu. Mungu, katika jina la Yesu, watu wako hawawezi wakajua ya kwamba uko Mungu unayetawala, uliyeziumba mbingu na nchi, unayeitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Mungu, hawatajua kama kanisa lako halitasimama kwa ajili ya nafasi hizo, Bwana, maana umetuokoa kwa ajili hii ili tukuinue wewe upate kujulikana, Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ili katika hilo watu wako wapokee uzima wa milele. Mungu, katika jina la Yesu, hiyo roho ya toba na ishuke ndani ya watoto wako, Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa alikuomba kwa juhudi kama lilivyoomba kwa ajili ya Petro, Yakobo akachinjwa. Mungu, kanisa alikuomba kwa juhudi mpaka wakaona huduma ya kina Barnaba na Sauli ikastop, wakati kiti cha enzi cha Herode kimeingilia kati kwa ajili ya kuvuruga kila kitu. Kanisa alijaomba kwa juhudi, linapoona mafundisho yamepungua ndani ya kanisa, kuna mana iliyofichwa ambayo tunatakiwa tupewe, lakini hatujajua kwamba tunakaa kwenye adhabu kwa sababu ya kuruhusu viti vile ambavyo ni vya adui viweze kutawala kwenye shamba lako, kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako. Mungu, weka hiyo roho ya toba. Wako wapi wale wanaokujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Wako wapi wale ambao wako kama Musa, ambao umewaonyesha njia yako, sio tu matendo yako? Wako wapi e Bwana uliowajaza maarifa ndani yao ili watu wasije wakaangamia? Wako wapi e Bwana uliowavika upako ambao wanaomba kila wakati, Mungu nivike upako, wakifikiri tu ni upako wa kutembea nao kama sheti, kama jezi fulani. Hawakujua ya kwamba upako ni vazi la vita. Hawakujua kwamba upako maana yake ni kwamba uko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kama shahidi wa Bwana. Hawakujua ya kwamba shahidi anaweza akauawa kama Antipa. Mungu, katika jina la Yesu, wako wapi watu wako ambao wanadumu na kuomba na kufunga kwa ajili ya mambo yao, lakini wamesahau kuomba na kufunga kwa ajili ya ufalme wako ambao unadharauliwa na kutukanwa kwa sababu tu watu wako hawajakaa kwenye viti, kwa sababu hutawali tu moja kwa moja, unatawala kwa kupitia watu wako, kwa kupitia kanisa lako katika ulimwengu wa roho. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, wape wapate kujua ya kwamba sio utawala wa jinsi ya nje kwanza. Yeremia alipewa utawala bila kwa jinsi ya nje kupata kiti cha namna yoyote, lakini alitawala juu ya falme, alitawala juu ya mamlaka, alitawala e Bwana, kwa sababu ulimpa nafasi katika ulimwengu wa roho. Umetupa nafasi, a legal position, a legal position, a legal position in the spirit world. E Mungu, kuna nafasi ya kisheria ambayo umetupa ya kuketi. Tupe macho ya kuona ili tuweze kuoccupy, ili tuweze kuthibitika hapo, ili e Bwana tukae hapo, mioyo yetu ikae pamoja na wewe kwenye hicho kiti, ili ututumie unavyotaka, ulimwengu upate kujua kwamba wewe uko hai na karibu unakuja kuchukua kanisa lako. Wahudumu wanaweza kupita kwa ajili ya sadaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ikifika saa ya kutoa sadaka, endelea kuomba. Ukiona mwenzako amezamia sana na watu wa sadaka wanapita, mshtue atoe sadaka yake. Ni muhimu sana kwa wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio au kwa njia ya mtandao, na unataka kutoa sadaka yako, kama unazo zile namba ambazo tunazitoa kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya maombi na shuhuda, unaweza ukazitumia. Kama ni mara yako ya kwanza au umezipoteza, shika kalamu yako, andika hizi namba, andika hizi namba. Kama unatuma kwa njia ya Tigo Pesa, una line ya Tigo, unataka kutuma kwa Tigo Pesa, tuma kwenye 0715 0715 511 633, 0715 511 633, au namba nyingine ya Tigo 0713 0713 331 771, 0713 331 771. Kama una mtandao wa Vodacom na unataka kutuma sadaka kwa njia ya M-Pesa, Andika namba hizi 0754 0754 211 633, 0754 211 633, au namba nyingine ya M-Pesa ni 0767 0767 511 633, 0767 511 633. Kama una mtandao wa Airtel unataka kutuma kwa Airtel Money, tuma kwenye namba 0682 0682 657080, 0682 657080, na sadaka yako itafika. Kama uko nje ya nchi, unaweza ukapita kwenye tovuti yetu ukaangalia utaratibu wa kutoa sadaka, au tuandikie barua, tutakupa utaratibu kufuatana na nchi ulioko. Lakini endelea kuomba, nguvu za Mungu zinapita mahali hapa. Tunatamani ningekaa na wewe, lakini daka jambo hili usije ukajiachia. Ni mtaji muhimu sana huu, ni mtaji muhimu sana. Karobo shandarabasiko robokosira mandarabakori andarabasiko robosha mandarabakori siki rakokora mandere kasika rakokori andarabakora siki rakoko. Ninaona familia ambayo watu walikuwa wameokoka na wamepata heshima sana, alafu ghafla hiyo heshima ya watu waliookoka kwenye familia yao imepotea kwa sababu wamepoteza kiti aliyekuwa amepewa kwa ajili ya kusimamia familia kiroho. Amepata mapambano makali sana ndani ya familia, amekaa pembeni ili vita vipungue. Ukikaa pembeni, maana yake kiti kinapoteza nguvu yake. Na Mungu anasema na wewe, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako. Je, sio yeye aliyekuamuru? Atakupigania, atakusaidia. Uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Rabo risandarabakoria sakarabasha rando robokoria sikarabashanda ripandarabasikoriosa. Weka mzigo wa kuomba kwa ajili ya familia yake. Ni kweli anapita kwenye vita ngumu, lakini Mungu atoke. Mungu msaidie atoke. Rabo rika sakarabashaka. Usingesema yeye ashindaye kama hakuna ushindani. Usingesema yeye ashindaye ndamba kuketi kama hakuna ushindani ili kuketi. Wanapata shida kwenye familia zao kwa sababu wameshindana, wameshindwa. Wameshindana, stamina imeisha njiani. Wameshindana, wamekata tamaa. Wameshindana, wameona ni vitu vya hapa duniani wasivihangaikie. Hawajajua ya kwamba ulimwengu huu hukuumba ili shetani ya utawale. Ulimwengu huu uliuweka ili watu wako wautawale kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa mfumo wa ufalme wa Mungu. Mungu ulipokuja pale msalabani, hukuja tu na roho yako, lakini ulibeba mabegani mwako uwezo wa kifalme, mfumo wa kifalme ukiwa umebeba na kiti. Mungu, katika jina la Yesu. Rabasikorobosha rabakoria ndakarabasi ringa rabasika ramandarabasi. Kuna watu wako ambao ndani yao wanasikia kuugua kama vile kupasuka. Unasikia kuomba kama vile kupasuka. Kama umetoa sadaka yako na unasikia kusogea hapa, sogea hapa, tafuta mahali, endelea kuomba. Kama unasikia huru wa kuendelea kubaki mahali ulipo ni sawa, lakini nasikia rohoni. Kuna mtu anasema kwa nini hatuiti mbele? Unasikia ndani yako kama vile kupasuka. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Hili si jambo la jinsi ya nje, ni jinsi ya rohoni. Haijalishi umebaki peke yako na watu wote hawamtaki Yesu. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Omba rehema kwa Bwana. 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 Wakati neno linatuambia tunashinda na zaidi ya kushinda, na Biblia inasema joka akatoa kiti chake cha enzi ili kupambana na watakatifu na kuwashinda. Maana yake kiti chake cha joka kilikuwa na nguvu kuliko viti tulivyokalia. No way. Something must be wrong somewhere.
Sandarabashakorobosha. Jiachie kwa Bwana. Hii ni kwa ajili yako. Rabosikarabasha. Rana rabosindarabasa. Rana rabokoriandarabasikorobosha. Mandarabasiko. Naona nafasi imejaa hapa. Unaweza ukaendelea mahali ulipo. Naona pamejaa nafasi hapa. Rando robosika rabasha. Rabo risa karabasa. Wako wapi watu ambao Mungu aliwagusa tangu tumboni mwa mama zao? Wako wapi ambao wamezaliwa kwa nafasi maalum hapa ulimwenguni? Na kila mtu anajitetea, mimi ni mtoto, mimi ni mtoto. Usiseme mimi ni mtoto. Rabo sikarabashakarabas. Usiseme mimi ni mtoto. Rana rabo sanda. Rakorianda rabasikoroboshatarabasa. Something is happening. Something is happening. Rama rokoria saka. Oh, kiti cha Yusufu kinarudi. Nafasi ya Yeremia watu wanakaa. Karabasika. Kiti cha Daudi hakipotezi heshima yake, wala hakidhoofishwi tena. Rana robosa. Rama rikanda rabasika robosha. Moto wa kimbingu juu yako. Moto wa kimbingu juu yako. Moto wa kimbingu juu yako. Rana robosika rabashataro.